Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, kina mama, vijana, wazee, wote wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa kwa upande lingine tumesema tutajenga viwanda vingine ambayo itatoa ajira mingi sana. Jana nilisema Mombasa tutaweka SEZ, ingine Lamu, ingine kule Kisumu, na hapo ingine hapa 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 chini Naivasha. Kwa upande mwingine tutasaidia wakulima, lakini sasa hapa kuna wale wa Kenya ambayo wako na shida mingi zaidi ya kiuchumi, wale ambaye hawana mapato yoyote, hoe hahe hawinde, sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha. Inaitwa the poor, the poorest of the poor. Katika nchi zingine kama kule Marekani, kule bara ya Ulaya, hata huko Egypt, kule Brazil, hata kule Namibia, iko mpango inaitwa Social Protection Program, mpango ya kusaidia maskini. Tutaanzisha mpango hiyo hapa Kenya, Social Protection Program hapa Kenya, na jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Hello? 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 Kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers. Si mnawajua hawa? Si wako? Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine alikuwa ameoana na mtu lakini wamekosana, ndoa imekuwa mbaya, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tunaendelea kufanya kazi. Umefanya kazi, mimba imetokea, kijana ametoroka. Sasa huyo mama anahangaika na watoto, mtoto. Hawa mama wanapata shida mingi zaidi kwa maisha, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba.
Tuko tayari, Azimio lifike kilele.
Hili ndilo jeshi la baba Raila Amolo Odinga.
Wale watu wa tangatanga wanasema ati baba anadanganya watu, hakuna pesa. Mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua yale mianya pale ambayo hawa mabwanyenye, hawa wafadhili, hawa wezi pale hawa wanapenya penyaga naye na kuingia kwa hazina yenu na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote, mtakuwa na pesa ya kutosha kwa hii mpango hii ya kusaidia maskini. Hawa kimo chao chiko motoni, mnaelewa vizuri? Ile serikali ambayo tunataka kuunda ni serikali ambayo itakuwa ni safi, italinda mali yenu, Hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo ya kuweza kuiba pesa ya raia. Tutahakikisha kwamba wale wezi wote maskani yao ni Kamiti, Shimo la Tewa, Manyani na Naivasha, ili nidhamu irudi kwa taifa letu. Tumesema kama wewe ni mtumishi wa umma, unafanya kazi kwa serikali, fanya kazi kwa serikali, hapana fanya biashara. Ukitaka kufanya biashara, ondoka kwa serikali kwenda fanya biashara. Kukaa ndani ya serikali, huendi huko ati wewe unataka kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri na mshahara ya serikali. Kama wewe ni mtumishi wa umma, unataka kuwa tajiri mpaka uibe pesa ya serikali. Kwa hivyo si haya yote hatutafanya. Siku ile mkaona mimi nikisimama kule kwa jukwaa nikiimba Biblia, nasema mimi Raila Amolo Odinga, mutahesabu. Halo, halo, mutahesabu siku 100 kuanzia siku hiyo ya Biblia, the first 100 days of Baba's government. Hivi karibuni nitatangaza yale hatua ambayo tutachukua. Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana. Halo, halo, huyo kijana mnaimba jina yake, yeye hajui. Yeye alikuwa ni mtu wa mkono wa Nyayo. Tutamfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi ikikwisha aende kabisa, rudi kwao nyumbani kabisa, serikali mahali pote. Yeye ni kijana ambaye hana adabu. Anafikiri ati yeye ana ujuzi mingi zaidi, ati jo mambo ya hustler, hustler, ati sijui dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9. Wakati nilikuwa ndani ya jela, si alikuwa ananyonya matiti ya mama yake.
Mwaka huu ni Azimio, Inawezekana. Raila Odinga anatosha, Inawezekana. Mboga Safina wanatosha, Inawezekana. Yani leo ni Azimio.
Jogoo la shamba ataweka mjini, ataweka mjini. Tutamwambia hii Nairobi ina watu yake, Nairobi ina wenyewe, sisi ndio wa Nairobi. Nataka nyinyi muonyeshe yeye mgeni Nairobi. Mtamwonyesha? Mtamwonyesha? Onyeshe mimi kwa mkono kama mtamwonyesha.
Halo, halo, ninamwekea askari hapa. Wapi Igathe? Wapi nani?